Mimi ninahubiri, lakini siku nyingine naenda shamba. Sasa hivi nimeacha shamba la eka 1 mahindi karibu yanavunwa. Na naenda shambani nalima, na ukinikuta na nyeshea. Utaona unaweza kufikiri sio anayeshikaga maiki. Nimeshika jembe, tuko kwenye kunyeshea, natumia mashine za kumwagilia, tunanyeshea. Mimi natengeneza half cake. Mnafahamu half cake? Ninazitengeneza, ninakaa karibu na duka na shule. Mke wangu ni mwalimu hapo. Ninatengeneza half cake, nafunga barafu. Na sio ni aibu. Kuna wakati wageni wanakuja pale nyumbani, ndio wakati wa kutengeneza half cake. Mama anasema, sasa watakuonaje? Anasema, wewe, wewe, wewe. Siwezi kuonea aibu kinachonipa chakula. Huo ni upumbavu. Siwezi kuonea aibu kinachonipa chakula. Wewe unakuja, kuna watumishi wanakuja hapa, hapo ndo niko kwenye kukanga hapo, anasema waje wanikute ninakaanga half cake. Mnafahamu Mzee Mwakasege mwanzoni alikuwa anauza chapati ofisini. Ameajiriwa ni ofisa lakini anauza chapati. Utakufa na tai shingo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo half cake hizo hizo watoto wanakula kitafunwa asubuhi, wanakwenda shule. Na half cake ninazozipika ni tamu. Unajua ni kwa nini ni tamu? Zina na upako ndani yake. Haleluya. Huwa nikifunga barafu, nikikoroga ule unga wa barafu, huwa ninasema hivi, Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia nguvu zako kwenye hizi barafu. Kila mtoto atakayekula au anaumwa apone. Aliyefungwa na nguvu za giza afunguliwe. Wow, kwa hiyo ninamwita Mungu kwenye hizo barafu na barafu zinaisha. Wako wengi wanazunguka ile shule wanaleta barafu, lakini za kwangu hazilali, haziniachi. Na zinatolewa sadaka. Tuna kaduka kadogo pale nyumbani. Huwa kila siku sipo lazima katolewe fungu la 10. Lazima, hiyo ni sheria inajua. Alafu kitolewa fungu la 10, mtoto wangu wa mwisho ndiye anapewa, peleka madhabahuni. Alafu anafika, namshukuru Mungu. Nimesema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapofanya namna hiyo, kumbuka nimekuambia Mungu si maskini. Anachotafuta awe na ushirika na wewe, awe partner pamoja na wewe kwenye project zake alizonazo hapa duniani. Ukisoma habari za Ayubu utashangaa. Ayubu alikuwa na mali nyingi. Ukisoma ile Ayubu 1 ule mstari wa 3, alikuwa na mali nyingi. Alikuwa na mali nyingi. Hebu tuangalie huyu Ayubu. Dakika zangu zinaisha. Mimi nilikuwa na mambo mengi nifikiria nitayamaliza leo, lakini tutaendelea kesho. Ayubu alikuwa na mali nyingi. Angalia ile Ayubu 1. Ile Ayubu 1. Ule mstari wa 3 anasema hivi: mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000. Wewe una kondoo wangapi? Yaani una kondoo 6, unajiona wewe ni tajiri. Jamaa alikuwa na 7,000. Mimi sijui alikuwa na uhesabu je. Kwa Mungu ndiye alikuwa anamsaidia kwenye sensa. Alikuwa na kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi ya ng'ombe 500. Jozi ni ng'ombe wangapi? Jozi ya ng'ombe 500. Jozi ni ng'ombe wangapi? Ukisema jozi moja ni ng'ombe wangapi? Wasukuma huko. Jozi moja. Jozi moja. Hiyo sasa hiyo swali tutakuwa tunalo kesho. Ni jozi moja wangapi? Na tutaanzia hapo kuuliza. Kwa alikuwa nao 500. Alikuwa na mali nyingi sana. Sasa angalia alichokuwa anakifanya. Alikuwa anatoa sadaka. Na alipokuwa anatoa sadaka, alikuwa anatoa kwenye kila mifugo yake. Na alikuwa anatoa sadaka kwa namna gani? Alikuwa anampa Mungu sadaka kwa ajili ya watoto wake. Ule mstari wa 4 na wa 5 utakuta alikuwa anatoa sadaka. Sasa shetani alipokwenda mbele za Mungu, alipojihudhurisha pamoja na wana wa Mungu, angalia kile ambacho shetani anatoa taarifa mbele za Mungu. Ule mstari wa 9 na wa 10 anasema hivi: ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuacha Bwana bure? Wewe hukumzingira na ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi ya mikono yake umeizi.
Umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Sema amen. Sema amen. Ni vizuri kuombea biashara zako, malango yako, lakini usisahau sadaka. Anasema alipokuwa anatoa sadaka, shetani anamwambia umezingira, umezingira, umezingira. Kwa hiyo ile sadaka ilikuwa inamfanya Mungu kuwa ni mshirika, halafu anasema anazingira. Kama ni mazizi anayazingira, kila kitu anakizingira, kila kitu anakizingira. Kwa nini? Ile sadaka aliyokuwa anatoa. Kornelio, mnakumbuka yule malaika alipokuja alimwambiaje? Sala zako na sadaka zako, sala zako na sadaka. Unakuta mtu ni mwombaji lakini si mtoaji sadaka. Anaomba lakini hatoi sadaka. Nitakuja kukueleza kwa labda kuanzia kesho, kesho kutwa, mambo ambayo sadaka zinafanya ambayo niliwatajia machache jana. Anamwambia sala zimefika na sadaka. Kwa nini malaika azungumze vitu viwili? Kwa nini asimwambie sala yako imefika? Anamwambia sala na sadaka. Ukisoma Zaburi ya 20 ule mstari wa kwanza na wa 4 unaosema, unakuta anasema akupelekee msaada kutoka patakatifu pako, azikumbuke sadaka zako na kuzitakabali dhabihu zako, akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Kwa nini anaunganisha haja ya moyo na sadaka? Kuna kitu kinafanywa na sadaka katika ulimwengu wa roho. Na ndo maana sema, ndo maana wale wa upande mwingine wanaelewa vizuri sadaka. Wanaelewa vizuri sadaka na hawafanyi nayo mchezo. Mimi ni huwa naona kwa mfano kama niko mjini Moshi, kuna wafanyabiashara wengi sana wale. Nimesema, umeelewa? Alafu kuna mtu mmoja alitania kwenye grupu moja. Mimi sijui alikuwa ni anatania kwa, lakini ule utani ulinigusa. Alilisti matajiri 10 wa Tanzania. Hakukuwa na Mkristo. Niambie sasa hivi, hakukuwa na Mkristo. Alikuwepo tu mmoja zamani anaitwa Mengi. Hakukuwa na Mkristo. Amewalisti wote, akawalisti akina Zubimo, akina Jinsi, akina Zubi, akawalisti, akawalisti. Hakukuwa na Mkristo. Wote ni watoto wa mama mdogo. Sasa nilichokiona nikienda kwenye maduka Moshi mjini Ijumaa, wanakuwa wameandaa sadaka za change. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanapita omba. Yaani hawaulizi, wanafika pale wanasema hivi, anatoa, anatoa, anatoa. Yaani hawasemaji naomba, wao wananyosha mikono. Anakuwa ameshaandaa. Nenda duka la Mkristo na shindwa, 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 shindwa. Yaani anasema nini? Shindwa. Si ni kweli? Yeye anachojua ni shindwa tu, ni shindwa tu. Lakini huyu anafika kwenye duka wala hazungumzi vitu, ananyosha tu mkono, inawekwa. Alafu unakuta ni msururu, au asemi nimeshampa nani, anachojua. Alafu kati ya vitu ambavyo vinanipaga shida kuambia Wakristo kwa sababu ya mentality zao ni kuambia habari ya umuhimu wa sadaka. Huwa nafikiri unatafuta sadaka. Ndicho wanachofikiri kwamba unatafuta sadaka. Na ndio maana wengine wanasema sadaka zimezidi. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine mchungaji anaona shida kuzungumza sadaka. Kwa sababu ndio mentality zao. Hawajui ni vitu gani vinapotea katika ulimwengu wa roho juu yao. Hawajui ni ushirika gani wanaokosa. Haleluya. Mnaonaje tuishie hapa? Leo nimezungumza kitu kimoja tu, nilikuwa nimeandaa vitu vinne. Kitu kimoja tu. Ushirika. Chanzo chako cha mapato kina ushirika na Mungu. Nakuuliza, chanzo chako cha mapato kina ushirika na Mungu. Kumbuka, sadaka lazima iwe na thamani. Nimekwambia hivi, Sadaka lazima iwe na thamani.